Twende taratibu, twende taratibu.
Unashika
Kila saa yuko hapa aje kupiga mnato. Acha kupiga cha mnato. Sawa, leta wimbo na hiyo wazo. Leta wimbo.
Sasa kumbe mnazijua, mmekaa kimya, mmekaa
Tukimaliza kazi tutapokea taji.
Tukimaliza kazi tutapokea taji.
Tukimaliza kazi tutapokea taji.
Tukimaliza kazi tutapokea taji.
Taji imewekwa taji,
tayari, taji imewekwa tayari, taji
Taji
imewekwa tayari, taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Taji imewekwa tayari, taji hiyo.
Taji imewekwa tayari, taji hiyo.
Taji imewekwa tayari, taji hiyo.
Taji imewekwa tayari, taji hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa sababu tuna misalaba mitatu, maana mmoja utawekwa hapa, mwingine hapa, mwingine pale. Alafu tujue sasa ni upi utakaowekwa hapa, ni upi utakaowekwa hapo na ni upi utakaowekwa pale katika hii mitatu. Huo wa Enoch, kaburi la kaka liko hapa ile kule, huo utawekwa kule, na huo mwingine wewe si Hosea, utaweka hapa kwa Hosea, mimi nitaweka hapa kwa mama, si ndio? Alafu haya maua mengine madogo yako matatu yenyewe, ina maana sasa moja hapa, kila mtu mbili. Kwa hiyo labda kwa hiyo kabla hatujaweka tutakuwa na maombi kidogo, alafu tunaweka. Kwa hiyo tuombe. Baba unaishi juu mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya nafasi nzuri. Tunaamini kwamba yote ni mapenzi yako yaliyotendeka mahali hapa. Tunafanya hivi tukionyesha kushiriki na wenzetu mazishi ya ndugu hawa. Tunachokiomba Mungu ni wewe mwenyewe, rehema yako ikaendelee kuwa pamoja nasi. Kila jambo tutakalolifanya likafanyika katika mapenzi yako. Tunahitaji neema yako ikaendelee kutufunika, kwani hii ndio njia sisi wote tunategemea tutapitia mahali hapa. Utukufu na heshima ni vyako wewe milele na milele, katika jina lako tunaomba na kushukuru, amen. Basi huyu anayeweka msalaba wa hapa aje, utawekwa kule mbele. Sasa wewe mpiga picha labda ugeuke ili atakapoweka kule uweze kuchukua vizuri. Twende ukaweke.
Anaweka Weka
Hosea.
Si mmesema mmeshika watakatifu.
Aweke tu mmoja.
Weka
Au aweke tu huyo peke yake. Zunguka zunguka hivi. Zunguka hivi usimamie kwa hapo hapo ndo uweke.
Zunguka hivi, usimame kwa hapo,
upande wa huko, alafu weke pale.
Unyoshe.
usimamishe hapo.
Uweke tu egemeza hata pale,
Uweke.
Hata kwenye msalaba egemeza hapo
Maandishi atakiwa aonekane.
maandishi alaze pale pale.
Au laza hapo chini.
Msalaba wenyewe mbona umeugeuza?
Iko hivyo hivyo, sawa sawa.
Iko hivyo hivyo.
Sawa sawa tu.
Hauna maandishi.
Hapo hapo. Tayari.
Sasa hii hapa ya mama.
Mm.
Weka hapa.
Hapa hapa si unaweza ukachukua picha.
Hizi za mnato.
Sio nani sana.
Sasa hapo labda mimi ningekaa huku wewe uchukue za mnato kama
Au fanya hivi. Malize hivi afu atatupiga tukiwa wote pamoja hapa.
tutapiga baadaye picha.
Alafu tunaweza tukasimama upande wa kule akasimamia huku ili zote tatu zikaonekana.
Akapiga kwa huku, sawa sawa. Sio mbaya. Hapo hii ya video kwanza ichukuliwe hivyo hivyo.
Njoo njoo Enoch basi.
Tatu, ninyi wawili wekeni hapo kwa babu yenu, alafu Shemaya kwanza aweke kwa mzee hapo.
Hapa eh?
Njoo sasa kwa huku na wewe.
Mimi ndo sina ua lolote.
Chukua tu lolote hapa.
Nipe hili linatosha. Hili linatosha. Ah, tena zuri sana.
Ndivyo.
Hili zuri sana hili. Pale linatosha.
Wewe utaweka kwa mzee, weka kwa mzee.
Na mimi nitaweka hapa hapa kwa mzee. Na mimi nizunguke huko.
Huku si kwa ajili ya kuonekana.
Kupata original.
Nani ambaye Mama Efrazia bado? Wakie lolote lile.
Mtoto muembe.
Ngoja niweke hapa.
Hata huyo ya muziki.
Hili hapa lingine.
Hilo hilo tu linatosha. Lisimike hapo mahali. Sawa kabisa.
Hapo ya imekaa vizuri. Wewe ongezea.
Ila tunaongezea. Mama yetu ndo aliyetulea na bisogo. Haya, ninyi wawili wekeni nje kwa huku.
Mwende kwa kule ili picha zionekane.
Martha utakuwa na nani?
Kanapoenda.
Ashike na ushike.
Shika na baba yake. Alafu nyie wawili wekeni hapa.
Sisi tuweke la mama.
Tena Martha.
Tupite huko.
Naweka kwa baba. Naweka kwa baba. Naweka kwa baba.
Kwa baba. Sisi tunaweka kwa mama.
Hao wawili.
Mama Efrazia. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefanya hivi hakuna maana kwamba tunaabudu watu waliokufa wala nini. Ni kwa sababu labda niseme kwa mfano mimi hapa mazishi ya hawa wote sikuweza kuhudhuria. Mama wakati anazikwa sisi tulifika na watu wanatoka makaburi. Kaka sikuwepo na mzee tena sisi wote hatukuwepo. Tunafanya hivi tu ni kwamba tunashiriki mazishi pamoja na wenzetu. Bado tutafanya kitu kingine kwa neema za Mwenyezi Mungu kuyajengea haya makaburi, kwa sababu wanaweza wakaja watu wengine hapa na wasiape umuhimu kama sisi ambavyo tunayapa umuhimu, wakavuruga wakaanza kupanda zao viazi. Lakini na sisi tunataka historia isipotee, ili kwamba hata baada ya miaka 5 6 ukija unajua hapa yupo mzee Hosea, hapa yupo Dina, hapa yupo Jwachi. Kwa hiyo tutakuja baadaye tutafanya ujenzi hapa na vitu kama hivyo. Lakini tunajua haitatokea, lakini ni vizuri tuseme, asije mtu akatokea akasema eti peleka mtoto kwenye makaburi ya babu yao kina bibi yao, sijui kwa sababu anaumwa hiki na hiki. Hivyo hatuviamini hata kidogo. Kwa hiyo usije ukajenga imani juu ya makaburi. Tunajua wamekufa katika Mungu na sasa hivi wako mbinguni, kama alivyokuwa anajisemea mzee Sadok, anasema nilimwambia Bwana Yesu anionyeshe alikoenda mjomba. Ameenda moja kwa moja, hakupata kikwazo njiani. Amesema mzee Hosea kwamba nimemuona kabisa yuko na kina Enoki na kina Daudi Sango, wamekutana wote wanakumbatiana. Kwa hiyo na hilo ndio tunaamini hata sisi kwamba wamelala katika Yesu na wamepumzika pumziko la amani. Kwa hiyo Mungu atubariki. Labda Mtumishi Shemaya, kama una maombi ya kumalizia wakati tunamalizia zoezi hili, basi unaweza ukaomba ili tuweze kumaliza.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye enzi na rehema, tunakushukuru. Wewe ni mtakatifu wa mtakatifu uliyekuwepo toka kuwepo. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umekupendeza nasi kushiriki katika nafasi hii, kwa kuwa tulichelewa, lakini Baba bado tuko pamoja na wenzetu, tumeungana nao katika tukio hili.
Tunakutukuza Baba kwa kuwa ulionekana roho wa faraja alitamalaki katika familia. Hawa tuliwapenda, lakini wewe uliwapenda zaidi. Zaidi ya yote Baba, sisi tuliobaki tunaomba Baba, nasi tupate nyayo zao, ili Baba asije hata mmoja wetu akapotea katika njia zisizo sahihi. Wametulea katika misingi iliyo imara na kukujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma hapa duniani. Nasi tumekuwa katika misingi hiyo. Tunaomba Baba tuendelee kwa uweza wako, ili mmoja wetu asije Baba akakengeuka. Tunahitaji nguvu zako. Tunakushukuru kwa muda huu, tukiomba amani yako endelee kwa pamoja sisi sote. Asante kwa zoezi hili, umetusaidia, tumetoka mbali na tumeweza kufika mahali hapa. Utukufu na heshima ni zako, kwa kuwa Baba umetuwezesha katika yote. Ni ndani ya jina la Yesu Kristo aliye Baba tumeweza kuomba kushukuru.
Pigie Bwana Yesu makofi. Basi sisi tumepata nchi picha ya pamoja sasa. Kamera iko mbali.
Pisha hapo.